Yala oye! Siaya oye! Mheshimiwa Rais, sisi kama chama ya ODM tumeelewana ya kwamba hatutarudi kwa maandamano tena. Tunarudi kwa maandamano ama haturudi kwa maandamano? Wangapi wanasema haturudi kwa maandamano? Nione kwa mkono. Kuna mtu hapa Siaya ambaye kazi yake ni kurudisha watu wa ODM kwa maandamano. Wangapi wanasema shetani ashindwe? Shetani ashindwe? Shetani ashindwe? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimeona kuna wengine wamekutusi miaka 2 na ulipojibu hawa siku 2 wameanza kulia na mambo bado. Sisi ndio bingwa ya kudili na watu kama hawa, inajulikana hapa Kenya. Wewe umeona mtu tumefukuza kazi, mtu ambaye tumefukuza kazi kwa sababu yeye ni mwizi, kwa sababu yeye ni mlaghai, ni mtu ambaye muuaji, na umeona vile anakaa kimwili, anaongea juu ya masikio yake, wewe masikio yako, na yeye mwenyewe amefunga suruali kwa second floor kama gunia ya mahindi. Umeona pale amefunga suruali yake, anafunga suruali kwa kifua kama gunia ya mahindi ambayo iko nusu. Unajua mahindi ikiwa nusu, nusu inabaki huko na nusu inabaki huko. Mtu anavaa, anaweka suruali yake kwa kifua kwa sababu tumbo imeenda chini, imeingia kwa matako, ndio anatusi mwingine. Shetani ashinde masishindwe. Shetani ashinde masishindwe. Jambo, halo, Siaya oye! Siaya oye! Sasa ya mwisho, tuko hapa kwa maeneo ya Yala. Si tuko hapa Yala? Si mnajua nani alikuwa anaweka watu kwa Yala? Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kumbe mnajua. Sasa huyo mtu ati sasa kichwa imefura, matako imeenda nyuma, tumbo imeenda mbele, ati anataka kuwa rais ya Kenya. Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Sisi hatuwezi kudanganywa tena. Wale watu ambaye wameharibu nchi yetu, wale watu ambaye wameweka watu kwa River Yala, hawezi kuvaa nguo nyingine. Ndio sasa wanataka kuambia sisi hawa ndio wanatetea human rights, ati hawa ndio wanatetea wananchi. Kwa nini hukuwa umeweka watu kwa nini ulikuwa umeweka watu kwa Yala? Ya mwisho, mimi nataka kuungana na ndugu yangu Kichungwa. Tafadhali tutoe matusi kwa kanisa, tukutane kwa kiwanja. Sisi hatuwezi enda kwa kanisa kutusi watu. Sisi tunangoja wewe hapa kwa soko. Tutakumbusha wewe kwanza uende utengeneze hiyo mdomo yako na hiyo kichwa yako inakaa kama sungura ambaye haijakula siku 6. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu Mheshimiwa Sam Atandi, chairman wa party.